Nitagusia juu ya nyumba ya Kikristo, le foyer chrétien, nyumba ya Kikristo. Mwanzo sura 2, some mstari 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ni neno la Mungu. Amina.
Amen.
Nimesema tutajifunza juu ya nyumba ya Kikristo, le foyer chrétien. Katika somo hili ninataka nizungumzie kwamba jamaa la Kikristo haimaanishi nyumba au bâtisse au bâtiment yenye watu wanaishi ndani, lakini nataka kumaanisha juu ya mahali na namna ya kuishi, sababu tukiangalia ndoa ya kwanza hii ambayo ninaisoma hapa haikuishi ndani ya nyumba, ilikuwa mjardin, na wale wataalamu wa ndoa wana identifier jardin mu aspect mbili. Ya kwanza wanasema c'est un endroit agréable, endroit agréable pour dire beau, paisible ou accueillant. Kwa Kiswahili tunaweza sema ni mahali pa kupendeza, pazuri, penye hewa nzuri, lakini pia penye accueillant, pour dire quoi, penye nafasi ya kukaribisha kwa utulivu. Mais inaimaanisha ku deuxième aspect inaisema c'est un endroit dont il faut prendre soin, nafasi ya matunzo, nafasi ya kutunzwa. Kama Mungu hangejua faida ya ndoa, hangeruhusu ndoa ikuweko. Lakini Mungu aliyejua valeur na thamani ya ndoa, ndio maana sana anza kuiumba, anasema Mungu akasema si vema mtu awe peke yake. Wakati alipokuwa akiumba alikuwa anasema vema, lakini sasa kwa sehemu ya habari za ndoa hakusema tena vema, lakini akasema si vema. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati alimuumba Adamu, yeye Mungu alikuwaga anajua kama atamfanyiaga ndoa. Niliwaambiaga ile siku nyingine, sijui kama ni humo au wapi, nikawaambia wakati alitengeneza mtu alimletaka na maorgane genitaux, alimletaka na viungo vyake vyote vya uzazi. Hakutengenezewa viungo vya sexe masculin saba naumba Eva, lakini alimletaka mara moja na namueleza. En d'autres termes, Mungu yeye alielewaka ndoa itakuja baadaye, lakini hawezi kuileta na hakuyakuwa besoin na hakuyakuwa haja. Ndio maana alichungaka kwanza ile besoin ijicréer ndani ya Adam, na besoin yenyewe inajimanifeste wakati kwa napana majina, anasema wewe utaitwa ng'ombe, wewe utaitwa mbuzi, wewe utaitwa sungura, wewe utaitwa, wewe utaitwa, sababu ni Adam ndiye aliwapa majina. Biblia inasema alipokuwa akiwapa majina hakuona wa kufanana.
Naye. Ndiyo maana akasema si vema huyu mtu awe peke yake, akamfanyia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana Mungu alielewa kama munyumba ni nafasi ya matunzo. Ninyi nyote hapa mngeelewa na mngekuwa mumetosheka jinsi mlivyoumbika, mungebakia makwenu, hamungeolewa au hamungeoa. Lakini mwenyewe mlikuwa ugonjwa yenye mbingu zilielewa matunzo yake ni ndani ya ndoa, na nje ya ndoa ile matunzo haipo. Ndio maana alichagua kwamba ndoa hii, yaani unyumba foyer inakamata comme un endroit de soin, nafasi ya tunzo, nafasi ya matibabu.
Kia kama ni
Eske ni kweli au ni uongo?
Kama
Ninyi wenyewe kama mnaweza enda mbali kidogo katika majifunzo ya ndoa, mtakutana kama kuna wale wenye wanasemaga hatupendi ndoa na anaivunja, me anaendelea kuiiba kwa siri ile aliyoivunja. Mungu kwa mnaniangalia sawa, mpendi somo. Haujawahi kuona mtu anasema mimi ya ndoa siipendi, me iko analala na wanaume nje. Sasa oro ndoa ni kulala na mwanaume, kwa nini sasa anapenda? Sababu mbingu sasa ziliumba habari ya ndoa, zilielewa kama c'est un endroit ya masoin, ni nafasi ya matunzo, na ataka sipotaka yo peke itakuwa inamgulula kusudi atunzwe mule ndani. Ataikataa na huyu, lakini anaitamani na yule. Mungu awawezeshe.
Amen.
Mimi nasema Mungu awawezeshe.
Amen.
Na Mungu anataka kama unyumba yetu qu'importe gisi itakuwa, lakini tuhakikishe kama c'est un endroit yenyiko agréable. Amen.
Amen.
Yenyiko paisible, yenyiko accueillant, endroit yenyiko na masoin. Raison pour laquelle Biblia hayo inasema kwa Mizali, ile endroit kama haitimize hii masharti zenye nasema hapa, banaambia mwanaume afadhali aache ile nyumba malgré iko nzuri, aende mplafond aishi kama pale. Mizali sura 25 aya 24, mtu mmoja anaweza kuisoma mara moja. Mezali sura 25 aya ya 24, mtu mmoja anaweza kuisoma.
Mezali 25 na aya yake ya 24, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Afadhali kuishi pembeni juu ya paa kuliko kuishi nyumbani pamoja na mwanamke mgomvi. Neno la Kristo. Amen.
Hamsikii kama valeur ya nyumba haiko ni vile imejengwa, lakini ni valeur yake ni wale wenye wanakaa ndani.
Amen.
Benye wanaifanya kuwa nyumba nzuri ya kupendeza, agréable, un endroit yenye iko paisible, yenye iko accueillant, yenye iko na masoin. Haiko ile ciment, haiko ile rangi wamepaka, haiko ile plafond, haiko vizuri yake, haiko endurance yake, mais ule mama na baba mwenye iko ndani ndio anaifanya kuwa nyumba.
Amen.
Sasa Sulemani ambaye alielewa tabia za wanawake zaidi ya wanaume wote, juu yeye alioa zaidi ya bote walioaka na bibataoa tena 1000, na akagundua akasema, afadhali uishi muplafond kuliko kuishi nyumbani na mwanamke mgomvi. Wanawake wagomvi hamjambo, hawakufika meza mbili zao zinawashuhudia. Kama wewe ni mgomvi, Biblia inakuambia kuliko uishi na wengine, omwe bwana yako kuliko aishi na wewe, ageuke pale aende ishi wapi? Juu wengi wanafanya ile nyumba kuwa nyumba, sasa ukaivuruga isiwe tena nyumba. Amen.
Amen.
Hamuwezi elewa, utakuwa elewea kule mbele. Tukisoma Luka 12 aya 15 inasema uzima na uzuri yetu haimo katika ile tuliyo nayo mikononi. Buzuri na uzima ya ndoa haiko vile vile muko navyo, haiko ile mlijengaka, mais ninyi wenyewe ndio uzuri wa ile ndoa au ubaya ya ile. Raison pour laquelle unakutanaka batu ni matajiri na wana nyumba, lakini hawana amani, hawana raha. Oro wao ukifika mumwabo unaona hata nyumba yenyewe unasikia sawa afadhali wao, lakini kumbe wao wanaona hawaishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile paisibilité haiko. Ile yenye Mungu ilimsukumaga ndoa ifanyike, hawana nayo. Hamtanielewa kwa mwanzo, ni katikati mtanielewa. Amen.
Amen.
Nini yenye inawakilisha au tuanze kuona mambo inawakilisha ndoa kwa mume na mwanamke? Amen. Yenye inawakilisha unyumba kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kifaransa labda ndio ingewesema mzuri. Ce qui représente le foyer pour l'homme et la femme, c'est quoi? Tutaona karibuni mambo mangapi? Mambo mane. Cha kwanza, c'est un lieu de détente pour l'homme. Ni nafasi ya mapumziko kwa mwanaume. Nisiseme kwa mwanamke, hapana. Nasema ni mahala pa pumziko. Oh, wale wanakudanganya, wako alikuachia kiti pale. Malerezima hakuna hata shemasi. Na ushangaa kuona mimi naenda jitafutia hata na mazao mimi mwenyewe. Amen. Baada ya shughuli nyingi za wanaume, wanatakiwa wawe na nafasi ambayo watajidetendre, ambayo manere zitapumzika, ambayo akili zitatulia, ambayo akili zitakuwa na amani. Hakuna nafasi nyingine, ni munyumba. Mungu aliletaka unyumba au foyer kwa sababu alielewa wanaume ni kazi, wanaume ni kushughulika, wanaume ni mchoko, wanaume ni kubeba, wanaume ni kutumika, akili zinatumika, mwili inatumika usiku na mchana. Mais sasa nyuma ya kutoka kule kwa balishughulika, inaomba bibi au alimtayarishia turudi kwa ile nafasi ya kwanza, elie yenyiko paisible, yenyiko akea. Wataalamu wa ndoa wanasema haiko vyenye foyer na représente kwa mwanaume, haiko ndio vyenye na représente kwa mwanamke. Mtaona cha pili. Cha kwanza, foyer vyenye na représente kwangu mie bwana ni nafasi yangu ya détente. Hata hawa wenye wanafanyaka kalenda ya masomo wanaelewa kwamba wanasomaga miezi ngapi?
10.
10. Mema ile miezi 10 haitakiwi wasome siku ya kwanza mpaka siku ya ngapi? Mpaka siku ya ngapi? Simjibie. Ya mwisho ndio ya ngapi? Mpaka dimanche. Inaomba mwe nao wapate le dimanche. Mais à part ça wanaelewa kama wakisoma trimestre ya kwanza inaomba sasa tuende mwe ya kufuata wapate kare. Amen. Na kuko ingine banawaza hii haiko congé, mais ni détente. Mais ile détente inakuwa kati ya kwa tu, kuna macongé zingine wanazipataka sedi na nini, sedi na masikukuu za nchi, maévénements fulani zilifanyika mu nchi, wanasema juu ya hii siku tupumzike. Mais hata kama ile haiko, wanaelewa hawa watoto mishipa yao ilisimama sana, muwapatie ka détente, muwapatie kasiku kenye akili zao zitapata na nini, hata iwe moya iwe mbili, lakini nao wajue kama leo hatutalamkia asubuhi asubuhi, na shi usingizi tuianze na tuimalize. Chez nous les hommes, Le foyer représente un lieu de détente. Wataalamu wa ndoa wanasema wenye wanakufa wengi ni wanaume. Hawakufi walio wengi, mnawaza wamekufa kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya hapana, ni kwa sababu ya ndoa. Kama Mungu angewafungulia awaonyeshe, mtaona kama aligonjwa kichwa me ajakozali ni ndoa. Alipata AVC me ajakozali ni ndoa. Alishakuwa mkali mkali me vyenye vilileta ile mkali mu maisha yake ni ndoa. Sababu hapatake fasi ya détente. Kwenye anafikiri angeenda pumzikia, anakutana nyami wani naye anamchunga. Kukazi walimpigia makengele mu masikio, na mundoa tena wanampigia makengele mu masikio. Kwa mwenye na yote tungali na amani kidogo. Jua tuna amani yote, jua amani yote tutaionea mbinguni. Ni kuna makanisa zingine baraza ni mavita. Mzee alitoka mule ni mavita, au ni mhubiri au ni mchungaji. Anatoka mkazi ni vita na anakutana mundoa ni vita. Atakufa mapema. Mtajifanya wajane ninyi wenyewe kabla ya wakati, sababu hamfanyi ndoa yenu kuwa nafasi yenye kwa haki yao, yenye kwa pesi, yenye kwa agréable, ya masomo. Haleluya.
Amen.
Inatakiwa ametumika, ameshughulika, akarudi, maneno yenyewe imdetraumatize. Mimi naona kama nilikuwa nafundisha vieleweke. Juu ningeeleweka mngesema amen. Lawrence, na wewe hayaelewa uko mbele. Au unasema unaniuliza mimi kiti ya pili unaacha kuuliza bali kazi yako wako kiti ya kwanza. Hamjambo. Mungu aliwaleta, aliwapatia wale wanaume. Wakishaenda kule kwa walienda, walishughulika, walipata, hawakupata, wanarudia na susi. Kuko wakati nyie mnawazaga kama we uko unachunga, unajua kama chakula haiko mnyumba. Matumaini yangu iko nakwambia papa atafanya nini? Ni bongo ni kweli. Sasa nani mwenye akili inatumika sana? Mwenye kwa anatumainia papa atakuya au mwenye kwa anajiuliza watakula nini leo? Hivi hali ya kamata litakuwaje? Akili zenu zinajitandre sawa sawa. Mishipa yenu inasimama sawa sawa. Seri. Amen.
Amen.
Mtakuwa niambia mtu wa kwanza wa kijiji aliingia saa ngapi? Tu hapayaingia hata mmoja. Ulishakuwa na duze. Ndio alishachelewa 30 minutes. Mungu awabariki.
Amen.
Wamama wangapi hapa wenye wanaelewa kama foyer yangu kwa mume wangu ni nafasi ya mapumziko, ni nafasi ya détente kwa mume wangu. Nimtayarishie kiwanja. Akirudi leo, hata maneno yenyewe, pole, karibu. Amen.
Amen.
Papa unakuya, pole sana. Niliwafunza wamama wengi hapa zamani. Kuna wakati mwingine kanisa fulani tulikuwa pamoja na wao, nilichukua karibu miezi 2 nikafundisha mimi mwenyewe na nikawaonyesha kadhaa namna gani mimi peke ni dawa. Niko psikologe wa mume wangu, niko psikologe. Haleluya, wa kumdetraumatize mwanaume ambaye ni ukaanza ona mwanamke anafikiri juu ya maisha. Hawezi kufikiri sawa vile wewe unaweza fikiri. Mimi ninaweza fikiri na sitajililisha na sitajilalamikisha, lakini ikikuwa renverse, wewe ndio uanze fikiri juu ya ndoa, juu ya kula, juu ya kuvaa. Ni kweli utafikiri na inawezekana upalie kwa ile problem, me kila mtu atajua. Kila mtu atajua kama wewe ndio unaanza kuwa nini. Chakula humu, minjo nguo humu, minjo.
Mboga, minjo vyote. Mais un responsable comme moi, comme Mwira, comme vous, hayawahi kulalamika kusema minjo kuchakula humu, minjo nguo humu, minjo vyote humu. Mais sumu sumu wewe uolewe na mwanaume mwenye dhaifu, yeye ndo aanze fikiri juu ya hii. Dunia yote itajua kama uliolewa na mwanaume mwenye hawazake, mwenye hafikiri. Sababu haiko nini yako, haiko kazi kwako. Shabaha yangu ninataka ndoa zenu zigeukie nafasi ya détente kwa waume zenu. Amen. C'est un abri et un endroit isolé du monde et de ses tensions pour la femme. Un abri. Abri pour dire quoi en Swahili? Ni tukisema maficho, mais tuseme uvuli. Tukisema abri comme maficho au ni kukimbia. Mais abri saki kulikuwa jua ilipiga sana, anapenda. Amen. Kwetu sisi ni nafasi ya détente, mais kwenu ninyi ni nafasi ya abri. Nilisoma mwalimu mmoja yeye wa Kiswahili anasema kwa jinsi mwanamke alivyoumbika hata sura yake yenyewe inaonyesha kama anahitaji alindwe. Amen.
Amen.
Sura za wanaume zikoje? Zinakaza. Nasema sura za wanaume zikoje? Zinakaza. Hawana haja ya msaada. Hata jua ipige, sura zao zilishakaza zamani. Hajabeba mzigo, kichwa ilishafanya nini mara moja. Anazaliwa na anazaliwa na mawiki nzizi. Nyi wote mfanye hivi mama. Awoni wanasema mfanye hivi. Mbona hata mfanye hakuna itajichapa hapa. Itabakia tu vile vile. Sasa umaandishi anasema walizaliwa na umbo ya auoni, muangalie. Macho yake inakaza. Sura yake inakaza. Yeye na yeye haona hata faso yake ya kufuata na naregea. Yeye akaikala tu kiti hivi anataka kusikiliza mwalimu, kwa vile yeye anahitaji tu hicho kitu cha ulinzi, cha ukingo, cha kufichwa, cha kukingwa, hata namna yake ya kufuata. Angalia yeye. Ndiyo maana yeye aliyewaumba akawatoa wapi? Kusudi kwao ndoa iwe nini? Mwavuli kwao. Amen.
Amen.
Nitoe mfano moya, mtanielewa tu. Hawa wamama kama angali kijana mwenye iko na vita vikubwa vya kushindwa muujana ni nani? Ni fille. Tandis que garçon naye anawindwa, mais iko capable kusupporter bukubwa na hana shida. Mais huyu yeye kusudi maisha yake iwe ya thamani na iwe ya valeur, anatamani haraka aingie katika ndoa. Ni kweli ni uongo? Iko sasa ninapana somo iko filosofia. Ni kweli ni uongo? Nani anakuwaga na tamaa ya kuoa ya kwenda nyumba haraka? Ni mwanaume ni mwanamke? Ni fille ni garçon? Fanye statistique. Bangapi wanasema Banatamani ndoa haraka haraka ni badala. Hata wewe ni mama, mwache unafiki, tuonyeshe uwazi ya mambo. Tuko mafundisho. Hata na mimi nasema ni mama. Benye banasema ni bagarso. Awone hata naye mwalitasema sasa mimi namwangalia kwa anashusha. Donge naye haitiki hapo mama. Unyumba. Amen. Kwa wamama ni kimbilio. Mimi nasema kwao ni nini? Ni fasi ya kufichwa, ni fasi ya kuepushwa hatari. Haleluya. Ni fasi ya kupewa ulinzi na ukingo. Mwenye alimchezea juzi na jana, alimuwinda yulu na chini, balale na yeye, akaangalia tu kidole inamgeukea ulinzi, akajua tu ameolewa kwake, inakuwa ficha mimi. Na mwenye haiko dadake na sorry kakake na shetani hawezi mchumbia tena, tu alishapata abri. Hata alimkosesha amani kila leo, amani kila leo, anamkosesha amani, anamkosesha amani, akielewa tu alishakuwa munyumba, inakuwa komesha. Muulize sana, fie anaweza fika hata siku ya batenda mdote na kuko garso mangala anamkosesha amani, anamwambia hata ule alishabeba mali mie na njo mie. Hakuna mwenye walipita ile kipindi watie kidole mtemwanyaji. Msiko mnafaa unafika kama tuko mafundisho. Bongo kweli. Mpaka ile siku ya nani papa? Uliza rafiki yangu Lorenzo atakwambia. Mpaka ile siku ya nini? Pastor, haiko wewe ndio uliniambiaga, eske ni wewe au ni vya baba? Kama ni wewe, kama ni nani? Kama haiko wewe atakuwa papa vya baba wafazi. Ananiambia kwa huyu papa na kuna kwa maisha sawa Katanga. Ibada juu ya dada moya mwenye banakuya dote. Bako banapiga chakula ya nini ya dot. Na mimi namjua nikimsema mtamuelewa. Akili yako inaanza ona. Bako wanapiga chakula ya dot kwa bwana Ibanda. Pastor, nadhani wewe uliniambia hayo. Garso mwingine akamfanya nini? Akamtorokana, bako wanachunga chakula kumbe habana habari. Garso mwingine alisema nilishasema kama nikufe hapo. Mungu mmoja hata bako wanapiga chakula kunywa na shana shenzi, anapakiza mgari anakimbia. Ule mwenzake naye akasema okay, vile na mimi nafanya vile, naye akaenda kwa ule na akakamata dadake naye akamshana. Nadhani ile historia iko. Bongo pastor. Oh, hallelujah. Le foyer, ça représente un abri pour les mamans. Ninawageukia wanaume walio. Eske kweli ndoa yako umeitengenezea kama kimbilio la mke wako? Kama fichami, kama abri, au unamuexpose? Sababu jinsi alivyoumbika hiyo pekee inamuexpose. Kuna wengine baliumbika inawaexpose. Hata hangempenda, hata azale mara 10 anagarde. Me inaomba ile foyer mgeukie abri kwa bale benye bana mtante, benye bana bapapa bashenzi. Mais je m'imagine asina ba garçon na wanaanza chumbia ba mama.
Ndiyo.
Mais nani atamgeukia abri si ce n'est pas son foyer? Amen. Batu bako kunyumba bako wanacheza mbaranyi balume we, mbaranyi, mbaranyi, mbaranyi. Muya iko watu wa mbaranyi nini? Mbaranyi we, mbaranyi. Bakatuma wa kwanza wende angalie muya ema hatutachokea kuchigamba. Mbaranyi we, mbaranyi. Waine sana nenda angalia na bambia Balisha mbeba. Badarabusha sasa. Au ndio badarabusha au Cesare namuni ya Sedosa. Akatangaza akamwambia cha kushangaza. Hivi mtaenda hivi. Bwana Yesu awe pamoja na nyie. Awabariki. Je crois que je m'explique. Voilà ce qui représente le foyer chez l'homme et chez la femme.
Chez l'homme, le foyer représente un lieu de détente. Mais chez la femme, c'est un abri. Un endroit isolé du monde et de ses tensions. Alléluia.
Amen.
Nafasi inamsaidia siguruki. Asio msia. Wewe unaanza cheka julisha ule, unaanza cheka julisha ule, unaanza cheka julisha ule, unaanza cheka julisha ule, na wewe najua. Mimi muulize wenzenu wenye waliona siku mlivala pete. Huko wewe tangu ruka ile siku ulibarikiwa ndoa. Mimi wewe au tu. Mbaki kwa nasema mashi nakasa, mashi Mungu, mashi Mungu. Jua nataka kitu. Wewe unadharau ndoa, wewe haujui wenzako wako wanaitamani wewe. Nimseme wazi, asitamsema tena. Jua hata simseme jina mtamjua. Kiasi na nikataza. Me alilalamika kuna jua anasema, nyinyi mko mnachezea zile ndoa. Naomba Mungu ziisha au wadada waziingie hapo. Ulimsikia siku moja? Ambia aliye pembeni, tunza hii ndoa juu wewe haujui toka. Muitunze. Haleluya.
Amen.
C'est un endroit où c'est un lieu où l'on se rafraîchit et reprend des forces pour l'homme et la femme.
Amen.
Alléluia. Ni nafasi ambayo inatakiwa mume na mke wapokee nguvu mpya.
Amen.
Wajipatie nguvu mpya. Ela naye mwanastahili kujirafreshia. Nadhani mwenye alipumone, nadhani alitumika jasho ika Amen.
Amen.
Ikapupa. Geukia aliye pembeni au bibi yako, mume wako au haiko wa kwako, mwambie ndoa ni nafasi ya maji baridi. Nafasi ya maji baridi. Wale wenye nilishakafanyia mafundisho ya ndoa, ninawaambiaga ndoa kama mtu Mungu alikujalia neema ya kuolewa na kuoa vizuri, kuoa au kuolewa vizuri, hata ulikuwa yatima, bibi yako anageuka mama yako. Amen. Hata ulikuwa yatima, mume wako anageuka baba yako. Ni nafasi ya kujirefresh.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kupewa nguvu mpya, hewa mpya, hela mpya. Mvuyana ulikuwa charlatan, ne ukapata neema unaingia ndoa, unaoa, unajiresesi. Haleluya.
Amen.
Pastor Kasai, meme le paye sasa. Ndio maana unaona hata wapagani wakiona mtoto anamshinda sana, anajua ndoa inaweza kunirudishia hela, inaweza kumrekebisha. Mumo objectif ya wazazi yetu ya kupana ndoa, kuna benye banapatia ndoa wanasema njoo nione kama atafanya nini, atatulia. Hamuone kama hata wapagani wanaelewa kama ndoa iko na kazi, iko na valeur. Haleluya.
Amen.
Acheni ndoa zenu, foyer zenu ziwe ni nafasi, haleluya, ya kujirafreshia.
Amen.
Ifanane na ile nilisema pale, ile nani representativité au representation ya kwanza ifanane. Nilibambia ametumika, amechoka huku na kule, alipata vidonda vya ndani mjamaa, alipata vidonda vya ndani, mama yake alimsumbua, me akaolewa naye anajirafreshia.
Amen.
Anapata marawa naye kwa atacheka. Juu kuna mabinti wengine hawakupata amani mnyumba zao. Ni baba ni mama mwe walimzalaka mwe walikuwa wanamchukia. Surtout mafamilia za bapro papa na bapro mama. Kuna kwa majamaa zingine batoto wanapenda baba na wengine wanapenda mama. Ameonaza vile? Au unakutana wewe tuko na sura tu ya kuchukiliwa, baba hakujali, mama hakujali, na unaweza kutana kuna wengine walipata magumu, hawakuzaliwaga na mapapa bebako ba responsable, kila mtu yepeke anafanya nini?
Anajidébrouiller.
Iko sawa ni yatima oro iko na baba na iko na mama. Hakupatani wa kumwambia hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, usifanye hii, acha hii. Niliona mtu mmoja anaonyesha mfano ikanishangaza. Ni video. Baba na mama wanakuya maile jamaa mnakuwa yatima, watoto yote wanakimbia, wanapatia papa ya bibi, wanapatia mama ya bibi, wanawapokea, wanawafurahia. Na ile mtoto na inabakia iko inacheza na mvigelegele kule. Jua yeye hana kwa kufurahi naye. Umwe basi afurahi na nini? Nililia kama malgré ni video. Ça choque. Juu hiyo pekee inajua kama nikikimbilia ule nimpatie ya mimi atanifanya nini?
Tanitupa.
Ni sababu na mama alikuwa kaka na dada. Wapendwa katika Bwana, katika ndoa mnatamani muikale, muulizane passé. Haleluya. Mtasikia kama sana kuelezea passé. Malheureusement parmi vous hamuna ile muda, na unawaza ukieleza maisha yako ya zamani, unawaza mume yako atakudharau au unawaza bibi yako atakudharau. Mundoa inaomba pia tuelezane maisha ili mwenzako ageuke maji baridi kwako, ili asikie ni daraka gani atachukua juu yako. Kama alifunzwaga na ni mwanaume, sasa unamwelezea atasikia kumbe naenda mstati ingine. Hapana ya kuwa bwana, mimi inafaa nigeuke baba wa huyu, baba ya bibi yangu. Sasa mimi nasikia kama hakupata affection ya wazazi mparcours yake. Inafaa nimgeukie baba. Haleluya.
Amen.
Katika jamaa tulimozaliwa hazikututoshelea. Ndiyo maana tulihitaji mahali petu pa pekee pa kujisikia huru. Nayo nafasi ingine ni katika unyumba, ni dans le foyer. Sino kama jamaa zetu zilitoshelea, tungebakia vipi? Haleluya.
Amen.
Mais tulitafuta nafasi zetu tutajidétendre vizuri vizuri, kwenye tutapumua, kwenye akili zetu zitafikiri, kwenye shi tutaongelea. Amina. Kwa utajipakulia wewe pekee. Haleluya.
Amen.
Kweli wewe peke na utapana mama nini masheria, unasema leo mtapiga nini ndio napenda wako. Sambaza. Na vile ulishakuwa karibu na mashini ndio haya. Leo ni samba. Kumbe ndio maana ulikamata nyumba kule. Bwana Yesu amen.
Amen.
Mais kwa luyando walikufanyia yote, mais haukupata ruhusa za sambaza. Na ndio maana ulitafuta nafasi yako na utakuwa na jirafreshir. Olambisi kuna upi, ukanda sio kuna upi. Haleluya. Que Dieu vous bénisse à jamais.
Amen.
Niende na étape ya ngapi? Ya ine. C'est un lieu de formation pour nos enfants. Le foyer représente un lieu de formation pour nos enfants. Unyumba inawakilisha nafasi ya nini? Formation mnaita nini?
Mafunzo.
Mafunzo, maandalizi ya watoto wetu. Haleluya. Na niliandika préparation yangu hivi: ndani ya unyumba ndimo tunaandaa maisha ya watoto wetu kwa ujao wao, na la sivyo ujao yao inaharibika. Sasa nikaandika chini, kumbe foyer zetu hazitufalie sisi wenyewe tu, lakini zinafalia uzao wetu. Tukiziharibu tunaharibu na maisha ya watoto wetu, tukizitengeneza. Haleluya, tunatengeneza, tunatengenezea na uzao wetu.
Amen.
Amani ya ndoa ni transmission kwa uzao wetu, ni transmission ya baraka. Kulia mamoya mundoa, kusema mamoya, kupendana, kusameheana, kucheka, kufurahi kwa wanandoa. Nyinyi mko mnaona mnafurahi kule mchumba yenu, nyinyi mnawaza vinaishia mchumba, kumbe ni transmission, vinapitana ile chini ya makadrema, vinaenda na mashamba ya watoto. Mwenye hana sikio la tatu hawezi nisikia. Na ile matralala yenu ya mchumba.
Ile vikwazo yenu ya machambre, ile manunguniko yenu ya machambre ni transmission ya laana. Ni transmission ya laana. Basi kudanganya waeko mama mwili. Juu nasikia wanasema hivi, aseme no, kama mlikwazana mkwazikia mchumba yenu vinatokana mchumba wenu. Hata watoto wakujua kama mlikwazana, ulimwengu wa roho ilifanya nini? Ilijua, na vile walitoka mwenyewe watafanya nini? Wanaishi ni kwa neema yenu, wanaishi ni kwa yenu. Inawafuata. Msikuwe mnawaza kama vikwazo ya ndoa inaishia kwa bibi na bwana. Msikuwe mnawaza kama uzuri ya ndoa inaishia kwa bibi na bwana. Pastor Gasari atukutangaza kama mafundisho ya ndoa yote ni yetu isi wote leo. Ngibajiki. Chiasi nyiri ni nukutamu manyuse. Eringa bano anono elale rene ya yundu baishi. Bwana Yesu awabariki. Angelo unataka kimbia, mimi nataka malizo usiogope. Bwana Yesu awe pamoja na nyie na wajalie neema. Nilifundishaka mu mafundisho ya jamaa, nikabambia yapo mambo mane ambayo watoto yetu bakiikosa masomo haiwezi bapatia hayo. Masomo itasafisha ile yenye walipata kutoka mjamaa zetu. Kitu ya kwanza l'éducation, maadibisho. Kitu ya pili la formation, maandalizi. Kitu ya ine la correction, masahihisho. Kitu ya ine l'enseignement, mafundisho. Mungu wangu awabariki na wabariki.
Amen.
Mimi narudia tena nyuma. Cha kwanza, sasa tunasema le foyer représente un lieu de quoi? De formation pour nos enfants. Foyer inarepresente nafasi ya maadibisho ya watoto wetu. Oh, napenda Waebrania nasema siku moja tutaulizwa ripoti ya uzao wetu. Leo anasema, mwandishi anasema, tazama mimi niko hapa na watoto ulionipa. Niko hapa na watoto ulionipa. Mwalimu moya yeye anaenda mbali mkufundisha vya kwenda mbinguni. Anasema hivi, aseme yeye ahakikishe kama kweli Boroto anaweza kuanza kuringa kuringa mumbingu na Silvia alienda mjena. Ule baba yeye anasema siamini hata ni mbingu kama sitapungukiwa na furaha kidogo. Juu tutakuwaga na akili za utambuzi wa pekee mumbingu. Tutatambuaga sione bibi yangu, sione watoto yangu, sione X, sione Y. Furaha ya wapi? Haiko kanisa ndio itatusaidia kwa watoto. Haiko masomo. Kitu ya kwanza ya kutusaidia kwa watoto ni foyer zetu.
Amen.
Mi leo sina somo juu ya watoto, na ile ilitokea. Nukta ya mwisho, tuone hatua ine za ujenzi wa ndoa ya Kikristo. Hatua ine za ujenzi wa ndoa ya unyumba wa Kristo. Hii nukta inataka kutuonyesha kwamba en français tunaweza sema les quatre étapes de construire un foyer chrétien. Quatre étapes de construire un foyer chrétien. Hatua ine za ujenzi wa nyumba ya Kikristo. Hii nukta ya mwisho inataka kutuonyesha kwamba Pastor Luyan, okugeregera wagera kuko hiyo tangazo kurubere n'ibizwe. Karame. Ah, niwongezere kichuro bili. Tuko tunajiuliza, Saleme hakuna mtu tunataka maliza. Efeso hakuna mtu. Ebenezeri hakuna. Haiko ajabu hii. Ninyi wenye mlifika, ninyi wenye mafundisho yenyewe. Mwenye hakufika ni kusema haiko yake. Hii nukta inataka ibaonyeshe kwamba kila mtu alipooa, haiko vile ndio ningesema. Hii Nataka kutuonyesha kwamba kila mtu kabla ya kuoa na kuolewa alikuwa na ndoto za ndoa ya amani na raha. Kila mtu hapa, hakuna mwenye alishakaoa mwanamke na ana mpango ya kusema tutakuwa tunaringa sana. Isaikuwa na chakula, nasema na chakula mwenye ngumi zetu zitakuwa zinafikana hapo. Oa zetu nawe si bote ndoto yetu amani, raha, kucheka, kuringa. Mimi mkasahau kitu kimoja, Baba Joseph anaijua kulipa gharama. Tukawaza ile raha inaweza fanya nini? Inaweza jileta. Tukawaza ile amani inaweza fanya nini? Inaweza jileta. Buli abalara bakalidero kumusole bula burango. Anakama nyangwa baba bakaburengo ni boba kama boba ovi. Hatuendage mundoa, nilikufundisha nini? Hatuende mundoa tupate bonheur. Mais tunabeba nini mundoa? Tunabeba bonheur. Hatuowe banamuke batuletee bonheur, mais tunabatayarishiaga bonheur. Na hii ingeingia mu asifiwe na ingia mu amina. Bote bawili bataelewa ndoa sasa ni pale itaenda mwa hii maetape zenda taja. Kwa nini? Juu yeye alielewa mimi simuoe kusudi anipe, mimi namuoa kusudi nimpatie. Na yeye anajua na mimi siende olewa kusudi nipate, mimi naenda olewa kusudi nipokezane. Aone kama sasa tafika mwa ile ndoa bonheur itaji explose. Juu huyo alitayarishiaga yeye, kumbe naye retour naye ni nini? Mbona mjibii? Au juu mliona isahani kule nje njoo akili zenu zishaenda. Amani ya ndoa, uzuri ya ndoa, Papa Christophe, ni malipo. Haijileti. Oh, mimi nataka bibi yangu anipende. Ningali mu introduction ya hii. Mimi nataka bibi yangu anipende. Upendo bana ilipa. Utanizarau midi 13h, unataka tulale na wewe na furaha. Tutalala na wewe sa mgomo. Tuambiane kweli. Mimi nasema tabu. Ulinizarau, sijui ulinikamata aye toute la journée, huko unaniona sijui aye. Mais sasa tunaingia kitanda unaanza nikuna kuna. Ujikune na wewe. Sababu vitu yote ni malipo. Amen. Raha ya mchumba ina maana ilianzia wapi? Msalo. Msalo hatukuangaliana na macho ya furaha, na macho ya kicheko, na macho ya kurembua. Unaweza enda rembuia munani. Vitu yote vizuri yote inatayarishwa, inalipwa. Haleluya. Kuko vitu vyenye mimi naweza kupoze mbele ya bibi yangu. Hiyo pekee inamwempoze kuniheshimisha, kuniheshimu s'il te plaît. Vile vyenye nilimtendea hata na yeye iko dadake na shetani. Maybe ulitendea mzuri, hata mzuri unawaza asikie vitu mkichwa. Maybe yenye ulimfanyia ndio pekee na vitamwambia degré ou de force iko na devoir ya kufanya nini? Ya kuheshimia wewe bwana. C'est réciproque. Kuko vile naye atakufanyia bio pekee na mimi nasema hata mimi ndio sipendagi. Huyu mama ndamfanya nini? Niko na devoir ya kumpa. Amen. Ndoa ya Kikristo inadai gharama, inadai malipo. Njoo Mkristo ionekane mule, inadai malipo. Niliwapatiaga mfano umu. Omwe ninyi mngali na baba yenu. Ce que je vous dis est clair. Nikikumbuka baba yangu, roho yangu inaniuma. Sasa baba yangu alikuwa mshauri wangu wa pekee kwa maisha yangu. Na sijawezaka kusahau mashauri yake. Na huyu mama ni temwe, anajua shauri za ule baba zimenisaidia kumtunza hata sasa. Nilioa niko na 20 ans na iko na 18 ans. Pastor Kasari, abako batoto wote bawili. Mais mashauri ya ule baba ilinisaidia. Tena huyu mama akabeba mimba tu juste kwa mwanzo ya ndoa. Na tuko makrizere moya ya ajabu. Na ndoa hii toto hii kumsumbua mtumbo.
Nikashika mashauri ya baba yangu. Nadhani huyu mama na yeye peke sana angaliaga ile nayo peke namwambiaka aliheshimu. Jua najua si msozi yake mu maisha yangu na mkamata kama mwanamke. Bongo kweli. Kwenye nilikuwa najenga na kwetu tunashota mai ni mbali. Hauyamshuhudiaga yeye kama nilikuwa naenda shota mai sawa huko mimba yake. Na ningetoka nafasi mimi nasikia kama bibi yangu alienda kumai. Arwaka kidomere rwega findi. Mpando pastor kasa yaga. Nikisikia alishuka na siku nilikuwa nateremka mimi namkutana katikati ya watu. Ya njia mimi nachukua ile bidoo. T'imagine wewe mwenye hauna huruma ya bibi yako, tumbo iko pale na mabido na kusonga na nini. Wewe peke unaweza jua iko na faiblesse mwa hii periode ya ndoa. Me iko kumafiga na wewe uko telefoni mwenyewe. Mtoke kule. Mimi naisema tena tu mtoke kule, hamkuadibishwa kwa jamaa zenu. Sino baba yenu waliokosea maadibisho au mama yenu. Et vous préférez un foyer chrétien et vous préférez un foyer heureux. Itatoka wapi? Ni malipo. Mnakwazika ni bajene marié. Mimi naona mliingia humo mwe wangapi? Moja, mbili, tatu. Wengine iko wapi? Huyu alishaanza vene kidogo kidogo. Na papa nyumba 10 na dasa. Uko? Akina baya na wewe. Niangalia. Mi baba aliniambiaga matajiri wao ndio wanatumika na ndoa zao kuliko maskini. Na kaniambia usizoeage matajiri na uko maskini. Gusa kwa masikio nione kama unasikia. Akaniambia, mimi namwambia vile vile ni mwalimu alikuwa dimanche. Juu ndio anaenda na kusisha wenzake kwa masikio nione kama naye atagusa hapo. Mchana wote anaenda anamwambia mguse masikio yangu sikia. Maraba na wewe leo masikio yako sikia. Baba Mugula akaniambia sabale batajiri banalipa benye batapasulia babili yabo makuni. Banalipa benye batabafulia manguo, haiko vile. Banalipa benye batabafanyia nini simumalizi. Bete batashotea mai. Mesa banabalipa, we unatamshotea mai anakubulula mkono anakuambia usikuwa unajipatia mwanamke. Baka kunyambiro gwabaya. Vile ruchigendere. Me yeye aliacha nini kwa bibi yake? Balume benye biko mujishaurie. Foyer inalipwa. Haleluya. Asifiwe. Unasikia? Unataka kila siku Mary aseme amen sawa sawa na jina yake. Utaki umfanye aishi tu sawa na jina yake ni, na inafaa kila siku iwe ni waeko. Usijali vyenye bale bagarso ba mkorale amani, bale ni bapeti habana abajue réalité ya ndoa. Oh baba baba njoo banani bale marafiki yao. Oh merci atasema nini sasa taona niko nasoma. Toka kule wewe. Merci ni merci na wewe ni wewe. Merci yeye hajui kama uko unatumikia furaha ya ukitanda usiku. Huko beba nacheka wanasikia sawa ni bihadisi mimi nafanya. Waeko. Pasula baba akaniambia pasula ile makuni chini ile nguvu zako. Sorry, mfuko yako hayakuruhusu kumpasulia na mfuko, mpasulie na nini? Mpasulie na nguvu zako. Ata mutaringa naye kule nje mehinya miwani haja kuhengo fulo budufu boji. Na marafiki yako walikufanya nini? Balikudanganya, balikubeba. Mimi usiku na igirigina inakufanya hivi. Au inajifululisha. Unajua kujifululisha? Njoo ae mzuri kujifululisha. Haujui kujifululisha? Kujisinzilisha. Sasa roto anakuwa anaanza sema, ulienda na bamwira wako na bamusa yako hakunisaidia kupasula makuni, unataka mimi upasule zangu. Anaanza shaka. Unawaza silviko msingizi ya wapi? Iko anakulipa vile vile ulimtendea mchana. Mnafurahi nyinyi wote iko sanyo malipo mtapanda usiku ya leo.
Ah, Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Na ile ikanipatia fundisho